Qala lahu, yule mtumwa akamwambia Mtume, wama yudrika ma Yunus ibn Mata, ni nani aliyekufahamisha kuhusu Yunus ibn Mata wewe? Nani amekufahamisha? Kuna huyu mtu alipita siku nyingi, inapoonekana wewe hukumdiriki, nani kakupa habari za Yunus ibn Mata? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, dhaka akhi, huyo ni ndugu yangu huyo. Yule mtume akashtuka, dhaka akhi, huyo ni ndugu yangu. Kana nabiyan, alikuwa nabii. Kana nabiya, alikuwa nabii. Wa ana nabiyun, na mimi ni nabii. Yule alikuwa nabii na mimi ni nabii. Na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama yako pia katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, katika hadithi iliyo sahihi aliposema Mtume, al-anbiya'u ikhwa, mitume ni ndugu. Mitume ni nini? Ni ndugu. Wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja. Haya maneno ni sahihi, yako katika Bukhari na Muslim. Maana yeye anamwamini yule nani? Anamwamini Yunus ibn Mata, ndio kwa maana ni Mnasara, yuko kwenye haki, yuko kwenye dini sahihi, tofauti na hawa watu wa Maka ambao wako kwenye ushirikina, watu wa Taif kipindi hicho. Fa akabba Addasu ala ra'si Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaporomoka akaenda kwenye kumshika kichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Addas akamshika kichwa Mtume, wa yadaihi, na mikono yake miwili, wa rijlaihi, na miguu yake miwili, yuqabbiluha, akiibusu. Anajua huyu ni nabii, kumbe ni mtu muhimu sana. Sisi tumecheza naye na tumefanya mchezo wa hali ya juu sana na tumemdhulumu sana. Ishara ya kuamini, ishara ya nini? Ya kuamini. Addas peke yake ndiye aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rihla, katika safari yake Mtume kwenda Taif. Hakuna mtu wa pili. Ahibatu fillahi, iangalieni dini ilikotoka. Anakwenda Mtume wa Allah siku 10, adha, matusi, kudhalilishwa, kupigwa, tena kipigo hasa. Mwisho anaamini mtu mmoja. Mnaionaje dini ilikotoka? Leo tunashindwa kutoka tu nje ya mji wa Mwanza kilomita 4 au 5. Watu wanataka lakini hakuna wa kuwafikishia. Haki nasema yuko Maalim Yasini hapa mbele. Sijasema naye kuhusu kwenda anapoenda, lakini laiti ningemwambia nyinyi rihila yenu, safari yenu ya kidawa, mkienda mpaka mmerudi hamkosi watu watano. Uongo Sheikh? Watu wangapi? Watano. Hii tano nimekuambia ni idadi ya chini. Simenielewa? Laiti nikamuuliza nikamsimamisha, nyinyi rihila yenu ya kidawa ni wangapi wanaosilimu? Utastaajabu. Lakini leo tukisema jamani, kuna juhudi ziko nje, mashekhe wanataka kuwezeshwa, ndiyo kwanza maneno yanaanza na kurusha vijembe. Sasa dawa itakwendaje ndugu zangu? Angalieni historia ya dawa. Nyinyi mnadhani hawa ambaye wako pembeni yetu hapa tuna uwezo sisi wa kwenda na hatuendi na hawakuingia katika Uislamu. Siku wakisema nyinyi mlikaa na Uislamu wenu hamkutuletea, mtasemaje mbele ya Allah? Pelekeni wakatae. Ndugu zangu, naomba tutanabahi katika hili. Addas anashika kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa Waarabu ndugu zangu, katika heshima kubwa ni mtu kumshumu kichwa. Unapombusu, akikubusu mtu kichwa, amekupa heshima ya mwisho. Sijui kama mnajua hiyo. Wako Waarabu hapo wanajua, wako. Ikifika mahala, na ndio kwa maana hata mtoto mara nyingi unakuta atamshumu mama yake na baba yake kichwa. Mtoto wa Kiarabu lazima. Sasa akikushika wa kawaida akaja akashumu kichwa chako, sio mkono. Mkono hii ni ya chini sana. Akishumu kichwa amekupa heshima ya mwisho. Adasi anakubali ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na lawama zote, lakini hakuna wa pili ndugu zangu. Haya, tuangalie sasa. Mtume ametoka Taif, Amekuja paka maili 3, anaanza kuacha mwili nani, anaacha kuacha mji wa Taif. Faqala ibna Rabi'a ahaduma lil akhar, wala watoto wa Rabi'a Utba na Shaiba, mmoja anamwambia mwenzake, amma ghulamuk, ama huu kijana wako kwa kitendo hichi alichomfanyia Mtume, faqad afsadahu alaik, huyu amekuharibia kabisa, huyu amekuharibia bwana, mtumwa wako huyu ameharibu. Watu wote wamemkataa Muhammad, yeye anamkubali. Falamma jaa Addas, alipokuja Addas, qala lahu, wote wawili walimwambia, waihak, ole wako, ma hadha, ni kitu gani umekifanya mbele za watu kile cha kuteremsha sifa na ni hadhi sisi, nini umefanya? Qala ya sayyidi, akamwambia ewe bwana wangu. Sayyidi ni yule bwana anayemiliki mtumwa. Ma fil ardi, hakuna katika ardhi, shay'un, kitu, khairun, kilicho bora, min hadha arrajuli, kuliko huyu mtu. Ajib, huyu mtumwa anasema hakuna kitu au mtu aliye bora katika wajhi, katika uso wa ardhi kama huyu mtu. Maneno ambayo yanaandikwa kwa dhahabu na yanakwenda kwenye moyo, moyo wenye hofu lazima usimame. Asema yule mtoto, lakad akhbarani, hakika amenipa taarifa mimi, amenipa jambo mimi. La, faqad akhbarani biamrin la ya'lamuhu illa nabiyyun, ameniambia habari hakuna ajuaye jambo hilo isipokuwa ni mtume peke yake. Hakuna, ni mtume. Maneno ya Yunus ibn Mata amepita karne ngapi? Leo huyu anaambia habari ya Yunus ibn Mata, na mimi naamini nilikuwa kwenye dini hiyo. Huyu ni mtu mwingine kabisa. Qala lahu, wakaendelea bwana, mtu akiwa kwenye dhalala dhalala tu, hakuna kitu kibaya kama kuwa mtu kwenye upotevu. Wakaendelea kumpa tahdidi, wakamwambia hivi Utba na Shaiba, waihaka ya Addasu, ole wako ewe Hadasi. Haya maneno sio narudia jamaa, mbele tena wanamwambia hivyo hivyo, la yasrifannaka an dinika, asije kuondoa huyu kwenye dini yako, baki kwenye unasara wako. Fa inna dinaka khairu min dini, dini yako wewe hii ulionayo ni bora kuliko dini alionayo huyo. Ukitaka kwa urefu, hii ni mulakhas, yani tumechukua sehemu, utapata katika sira Ibn Hisham maneno haya kwa urefu zaidi. Warajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tariq. Nikwambieni tu kabla sijaendelea ni kwamba huyo Addas alibakia katika Uislamu. Aliwaambia mimi nabakia katika Uislamu, khalas, pamoja na kuwa ni mtumwa, mtakachoona mfanye. Alibakia katika Uislamu. Ndio huyo mtume alimvuna huyu mmoja siku 10 huyu, na huyu ni nabii wa Allah, na hiyo si ajabu. Yalipita mazito kwa mitume waliotangulia pia. Alikuwa anajiliwaza Mwenyezi Mungu akimteremshia baadhi ya aya kuonyesha waliopita pia walipata tabu. Kwa hiyo fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ewe mtume subiri kama walivyosubiri wale tuliowapa azima ya juu katika mitume. Nuh jana tuliangalia miaka 950, 950, 1000 kutoa 50, wanaamini watu 82. Lut miaka Wanakuja kuamini mabinti wake wawili. Jibrili anaenda anamwambia toka na ahali wako, watu wawili, hata mke mwovu yani. Mke pia alikuwa katika watu wa Lutu, kakamu Lutu, na alikuwa analiinjinia kulisimamia swala hili, akaangamia pia. Kwa hiyo Muhammad katika mazingira kama haya, Mwenyezi Mungu alikuwa anamliwaza, anamletea kumliwaza na kumwambia afanye subira, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na yeye, na siku zote haki ya'la wala yu'la alayhi, haki inakaa juu wala haikaliwi juu. Sasa ni safari ya mtume kurejea Makka. Waraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi tariki Makka baada khurujihi min alhait. Mtume sasa anarejea, kaondoka kwenye ile bustani alikokuwa amekaa, kaiban, akiwa na huzuni, hana raha, mahazunan, akiwa na huzuni, kasiri alqalbi, moyo wake umevunjika vunjika, kwamba la, nimekwenda Taif hakuamini ila mtu mmoja, wamekataa wote, tena mtu mmoja. Falamma balagha qarna almanazil, alipokurubia sehemu inayoitwa Qarna almanazil, ni moja katika njia za wale zile njia tano ihra, zile za kuhirimia kuingia Maka. Qarna almanazil ni moja, ambaye hawa ni watu wanaotoka Taif na walioko usawa wa Taif, hapo ndio wanapohirimia. Ba'atha Allahu ilayhi Jibrila, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu malakul jibal, akiwa pamoja na malaika anayeshughulika na milima. Yeye ndio hushughulika na mlima, akiwaambia mlima huu nataka ufanye kadhaa, unafanya kwa amri ya Allah. Malakul jibal yastaamuruhu, wakimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awape ruhusa, ayutabaqa al-akhshabina ala ahli Makkah, aamrishe yule malaika anayemiliki majabali, ayaamrishe yale majabali, milima iende ishambulie Taif, isagesage Taif, kuwa hakuna watu. Allah anamtumia nani? Subhanallah, Allah anamtumia Jibril akiwa na huyo malaika. Jibril anamwambia Mtume, malaika ni huyu, msikilize, khiari iko kwako wewe. Unaonaje ndugu zangu wewe leo? Leo kama umekerwa kiasi hichi, inakuja yaqini kwamba tunakuhiarisha, acha nguvu ya Allah ipite, acha nguvu ya Allah ipite. Alilitaka milima isagesage ule mji wa Maka, watu wa Maka na wale waliowazunguka. Wakad rawa al-Bukhari tafsilu al-qissa, al-Imam al-Bukhari amepokea upambanuzi wa hichi kisa bisanadihi, kwa mapokezi yaliyo sahihi, an Urwa ibn Zubair, kutoka kwa Urwa ibn Zubair, anna Aisha radhiyallahu anha hadathathu annaha qalat linabii sallallahu alaihi wasallam. Aisha alimzungumzisha siku moja bwana Mtume akimwambia, hal ata alayka yawmun kana ashaddu alayka min yawmi Uhud. Aisha anamuuliza Mtume siku moja, hivi wewe Mtume, kuna siku ilikupitikia katika maisha yako siku nzito kuliko hii Uhud? Uhud ni historia, Uhud ni historia. Waislamu walipata dhiki kubwa kutoka kwa hawa hawa Makuraishi wa Maka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe katika kushambuliwa na watu wa wapi wa Uhud, alivunjwa meno mawili ya mbele na meno mawili ya chini. Ilikuwa ni siku nzito sana. Lakini mama Aisha sasa anamuuliza, je, wewe Mtume, ishawahi kukupitikia siku nzito zaidi kuliko hii siku ya Uhudi? Qala, Mtume akasema, laqitu min qaumika ma laqitu. Aisha, laqitu min qaumiki, Ma lakitu, nilikutana na watu wako yale niliyokutana nao, akikusudia watu wa Makka, akikusudia watu wa Taif. Wa kana ashaddu ma laqitu minhum yawm al-Aqaba, anasema katika siku nzito niliyokutana nayo ni siku ya al-Aqaba, ambaye ni siku alipokwenda Taif. Anasema ilikuwa ni siku nzito sana. Idha aradtu nafsi ala ibni Abdi Yalil, pale nilipokwenda nikamuita Ibni Yalil, Ibni Abdi Yalil, mtoto Utba, Abdi Kula, Ibni Abdi Kulal, falam yajibni ila ma aradtu. Huyu bwana nilimuita nikamwambia nilichomwambia, wala hakunijibu kabisa. Fantalaqtu, nikaondoka. Wa ana mahamumun, na mimi nikiwa kwa kweli sijui la kufanya, niko na hali mbaya kabisa. Ala wajhi, kwenye uso wangu. Falam astafiq, anasema haikunijia fahamu, yani lile jambo lilinichanganya kupitiliza. Illa wa ana bikarni thaalib, ila paka nikafika sehemu moja inaitwa Karni Thaalib, wa huwa almusamma bikarni almanazil. Hii sehemu inaitwa Karni almanazil, pale alipokutana na wale watoto, jinsi walivyofanya na jinsi walivyowafanyia mpaka wakaondoka wakafika Karni almanazil, ndio wakapumzika. Mtume anasema akamwambia Aisha, farafa'tu ra'si, nilipofika Karni almanazil nikanyanyua kichwa changu. Fa idha ana bisahabati, anasema nikiwa pale likaja wingu, kad adhallatni, limenifunika lile wingu juu kwa juu. Fanadhartu, nikaliangalia lile wingu kwa juu. Fa idha fiha Jibril, nikaona ndani ya wingu lile yuko Jibril. Fanadani, akaniita. Faqala, akasema, inna Allaha, hakika Allah, kad samia qawla qaumik, Allah amesikia maneno ya watu wako, laka, kwako wewe, walichokufanyia, matusi, walivyokudhalilisha, Allah amesikia. Wama raddu alaika, na yale mabaya yote waliokufanyia ameyaona. Wakad ba'atha Allahu ilaik, na hakika Mwenyezi Mungu ametuma kwako wewe malakul jibal, malaika anayeshughulika na hii milima, litaamurahu, ili umwamrishe utakacho wewe, bima shi'ta fihim, unachotaka kwa wao, mrorongo mzima huu uliopita. Fanadani malakul jibal, akaniita mimi malaika muulizwa au mwaminiwa wa hii milima. Fasallama alayya, akanipa salamu, akaniamkua. Thumma qala, kisha akanambia, ya Muhammad, e Muhammad, dhalika fama shita, hilo lililopita utakavyo sema, mimi niko tayari, utakavyo. In shita an utabika alaihim al-akhshabaini, ukitaka mimi niwadondoshee milima miwili, majabali mawili hawa watu, sasa hivi nalifanya hivi, la fa'altu, naweza kulifanya. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bal arju an yukhrija Allahu, mimi nategemea Mwenyezi Mungu atawatoa Kwenye migongo yao, min aslabihim, kutoka kwenye migongo yao, man ya'budu Allah, watakaomwabudia Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, la sharika, la yushriku bihi shay'a, ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Katika maneno haya kauli ya ahlu Makkah inawaenea Taif wa Makka na walioko Taif, watu wote, na hasa mradi mkubwa Taif ilikuwa ni kilomita kama 25. Ilipozungumza ile kauli ya ahlu Makka moja kwa moja inawahusu, hii ndiyo sahihi. La pangineyo hatukusema uzuri hapo. Hii moja kwa moja ni watu wa Taif, watu wa Taif. Malaika anamwambia ukitaka sasa hivi hatubakia mtu. Mtume anaambia la, huenda Mwenyezi Mungu akatoa katika migongo yao wenye kumwabudia Allah peke yake, la yushriku bihi shay'a, hawamshirikishi na kitu chochote. Haya ni maneno mazito sana. Fikiria kama nilivyokuambia kabla ya kwenda mapumziko, hali aliyokuwa nayo Mtume, kile alichofanyiwa, Allah anamletea, anamhiarisha. Kwa kweli huyu alikuwa na nabii rahma, lazima tukubali ni nabii wa rehma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Bila shaka wallahi hatukukutuma wewe mtume ila ni rehema kwa huu ulimwengu. Kumbukeni Nuh walivyomsumbua watu wake muda mrefu. Mwenyezi Mungu anamwendea anamwambia Nuh, hawa watu wako ni waovu na kwenye migongo yao watakuja waovu. Kazi kwako, unasemaje? Sisi tunakusikiliza. Nuh alisemaje? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Ewe Allah, usibakishe katika mgongo wa ardhi muovu yeyote aliyekufuru ila umemmaliza. Hakika hawa na vitakavyotoka katika migongo yao watatoka waovu huku, kama Allah anavyomwambia, innaka intadharhum, ikiwa utawaacha hawa, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako. Kwani Mwenyezi Mungu tayari ambia Nuhu, basi tengeneza safina, jahazi. Akalitengeneza jahazi safina. Wale wanamkejeli, unatengeneza jahazi nchi kavu, alafu lipita wapi? Wewe vipi? Yule anaendelea tu, anaendelea. Akaingia katika jahazi na wale waliomwamini, na akachukua vitu viwili viwili katika kila mbea mbili mbili. Huyo nyuma, kazi walioipata na adhabu walioipata itakaa mpaka dunia inasimama, haitosahaulika. Kisa ambacho kila ukitajiwa moyo unasisimka. Watu wa Lut walipofika mahala wakazidi, Jibril anamwambia Lut, tunataka wewe uondoke na watoto wako waliokuamini, mabinti zako wawili. Akaondoka na mabinti zake wawili. Nyuma Jibril alichukua ile ardhi akaigeuza kama chapati hivi hivi. Allah sio kuchezewa. Hawamjui Allah ni nani. Wapo wengine utawaona kwenye YouTube, wengine kwenye Facebook. Kuweni makini na Allah. Sio huyo Allah mnamdhani nyinyi. Yule Allah aliyeumba mbingu na ardhi, usije cheza naye wewe. Vyovyote ulivyofikia daraja uliofikia, vyovyote unavyomiliki, vyovyote umaarufu wako, kwa Mwenyezi Mungu si lolote wala si chochote wewe. Fungeni midomo, msifanye kejeli na Allah. Yatakukuta mambo ambayo huwezi kuamini katika ulimwengu wako, na itakuwa ni historia. Na usidhani kila unapotoa maneno yako ya kejeli kwa Allah akakuacha wewe ni mshindi.
Anakupa muda. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah anasema tutawavuta, tutawarembea, tutawapa, tutawavuta, tutawapa muda, kisha tutakuja kuwachukua sehemu ambayo wao hawajui. Acha kucheza na Allah. Ndugu zangu katika imani, huyu ni Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wallahi darsa hii ya Taif kwa madai hii ni funzo kubwa sana katika uwanja wa da'wa. Hili ni darasa, darasa hili, na wale pia waumini na wasikilizaji, nalo ni darasa kwenu kubwa, kwamba Allah, walillahi junudu samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ana askari mbinguni na ardhini, akitaka chochote katika askari wake yeyote akimtaka afanye, wallahi hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Ikiwa sisimizi huyu mdogo anaweza kumuua tembo, mtu anasema haiwezekani. Kwa akili yetu ya haraka haraka anaweza kusema haiwezekani. Mimi nakwambia yule sisimizi aingie kwenye ule mkonge ule wa nini, mkonge wa tembo, akakae kule ndani, alafu anamchokora yule, anang'ata mle ndani, yule atakuwa anapigiza, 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 akitoki kimebana tu, mwisho ni wapi? Sio mauti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea hapa. Hawa wamekataa ujumbe, lakini Mwenyezi Mungu sasa akaleta viumbe vyake. Wamekataa wanadamu ujumbe wa Bwana Mtume. Wallahi ni ajabu. Insha Allah katika mwezi ujao tutakuja kuona viumbe wengine sasa wanakwenda kumsikiliza Mtume sana, tena wanapelekwa na Allah, Mtume ajui, akiwa kwenye salati subuhi wanahudhuria kundi la majini kuja kusikiliza Qur'an. Nyinyi mmekataa wanadamu, Mwenyezi Mungu kawatoa viumbe vyake, wanatembea wanakuta Qur'ani inasomwa. Ilikuwa katika salati alfajr, wamekaa kundi la malaika wakisikiliza. Na siwezi kukimaliza hichi kisa, sitaki nikiguse. Inshallah biidhnillahi tutakuja kuanzia hapo. Wamekataa wanadamu, kundi la pili lipo. Msisahau kundi la majini lipo. Vipi hawa walikwenda kusikiliza na wao walisemaje? Nani kawapeleka pale? Ndiko tutakapokuja kuanzia hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Mpaka hapa tumefika kwenye utuo. Anga nasikitika wiki hizi mbili hatukupata nafasi kutokana na kisa kubanana.